Unazungumziaje mpira wa leo?
Mechi ya leo kwa upande wangu mimi binafsi nimefurahia matokeo. Kwa sababu moja, mimi mnyama mshabiki wa Simba. Ni kwa nini nimefurahi? Asilimia kubwa mashabiki wa Yanga hawataki kukubali ukweli kwamba Simba ni timu kubwa, hususan tunapokuja kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi hatujawahi kufeli tunapofika hatua ya makundi. Ukiona Simba amefika hatua ya makundi, ujue tayari anakwenda kwenda mpaka robo finali, ambao kwa mabwana ni ngumu. Mfano, wakati tunakwenda kucheza na Bravo, kuna maneno mengi yalizungumzwa, mbaya zaidi hadi msemaji wao, yani ameingia kwenye ushabiki, anazungumza na kwambiaje, timu inaweza ikafikisha pointi 12 lakini sifike hatua ya robo finali. Kwa hiyo asilimia kubwa Yanga walikuwa wanazungumzia mechi ya nani? Ya Simba. Lakini sisi kwa sababu ni wakubwa tukaenda kuonyesha ugenini kwamba sisi tunakwenda ku robo finali bila hizo pointi 12 ambazo ninyi mnafanyaje mnazizungumzia. Tuna pointi 10 tayari, tuko robo finali. Kesho tupo uwanjani. Lengo letu ni moja tu, ni kwenda kuongoza hili kundi. Ushanisoma?
Na kusoma vizuri.
Kwenda kuongoza nini?
Kundi.
Hili kundi. Na Simba hii ambayo watu wanaiona ni kama underdog kwa sababu usajili wetu ndio timu inayokwenda finali na kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Ni kwamba unataka kusema kwamba Yanga msimu huu hajasajili vizuri au wachezaji wake wako vizuri au unazungumzia kitu gani hapo?
Iko hivi. Mara nyingi huwaka hatutaki kuzungumzia mpira, tunazungumzia ushabiki. Yanga wana wachezaji wazuri lakini wameluzi viwango. Timu msimu uliopita ilibebwa na watu wasiozidi watano, na sio kwa Yanga tu, asilimia kubwa timu haiwezi kuwategemea wachezaji wote. Aziz Ki, Max Nzengeli, Mudathir Yahya, ushanisoma? Kuna Max Nzengeli nishamtaja na goalkeeper. Kuna mmoja nimemsahau hapa. Hawa ndio walioibeba Yanga msimu uliopita. Nenda sasa viwango vyao vya msimu uliopita uviangalie leo. Ni wale wale. Ushanisoma? Ni wale wale lakini viwango vimaje?
Vimeshuka.
Vimeshuka. Kwa hiyo kama wale watu watano viwango vimeshuka, ni lazima timu ishuke kiwango kwa sababu hawa ndio wanaoibeba timu. Sasa wanaoibeba timu wameshuka, nani wa kuibeba tena? Hakuna. Lakini watu wa Yanga hawataki kukubali hichi kitu, wanabaki wanataja majina tu. Mpira sio majina. Mnaweza mkawa na majina mazuri lakini msifanye vizuri. Na hii sio kwa Yanga tu. Kama unakumbuka miaka nyuma sana, Madrid waliwahi kusajili karibia wachezaji wote bora duniani.
Sawa.
Lakini msimu huu walimaliza bila kombe.
Nataka kuuliza swali moja.
Naam.
Mashabiki wa Yanga walipokuwa wanasema kwamba hii timu walikuwa wanacheza nayo walikuwa wanapoteza muda, ni kitu cha kweli au ni wao wenyewe tu wameushindwa mchezo?
Kwamba ile timu ilikuwa inapoteza muda.
Ndio.
Sasa kama wamepoteza nyewe ukoteni mfanye kazi. Wale wamekuja na approach hiyo kwa sababu gani?
Ndio.
Wale walikuwa wana pointi 8, Yanga na pointi 7. Kwa hiyo walijua wao sare kwao ni matokeo mazuri, wamepita.
Kwamba kiufupi Yanga,
Yaani kwa kifupi Yanga alikosa plan B. Aliingia kwenye mfumo. Unaelewa vizuri? Aliingia kwenye nini? Kwenye mfumo. Nini sasa nachokuzungumza? Wakubaliane kwamba viwango vimeshuka sababu gani? Wale mabwana wamecheza kwenye zoni yao. Kwa nini msiwa press mkapata goli? Wameshindwa kwa press. Kwa hiyo uwezo wao ni mdogo, majina ni makubwa lakini uwezo ni mdogo.
In short kwamba Yanga kazidiwa.
Kazidiwa, hana uwezo. Kamdomo.
Kamdomo.